Tashughulika na kutoa namba mchanganyiko. Tuseme kuna ya kwanza kuna 8 1 juu ya. Hapa tunashughulika kutoa namba mchanganyiko kutumia mpangilio ingine. Kutumia mpangilio au njia ingine, kutumia njia ingine. Wacha niandike kutumia njia ingine. Hapa tuseme kuna 8 1 juu ya 3, toa 2 juu ya 3, toa 3 2 juu ya 3. 8 1 juu ya 3, toa 3 2 juu ya 3. Hii nambari ni kubwa kuliko hii. Kwa hivyo ni nini utafanya? Utaandika kwanza, andika nambari tu zikiwa hivyo ni 8 toa 3, alafu kuna 1 3 toa 2 juu ya 3. Hapa ile kitu utafanya ni utatoa moja. Utatoa moja hapo uipeleke hapo. Utafanya hivyo aje? Ukitoa moja utabaki na 7. Peleka hiyo moja hapa. Itakuwa 3 juu ya 3. Ongeza 1 juu ya 3. 3 juu ya 3 ongeza 1 juu ya 3 itakuwa ni 4 juu ya 3. Toa 2 juu ya 3. Na hapa ilikuwa ni 4. 7 toa hii ni 4. Kwa hivyo ni 4, hapa ni 2 juu ya 3. Hii ndio jibu. Hii ndio mpangilio hii ingine, njia hiyo ingine. Wacha tuseme njia hiyo ingine. Hapa kwa swali la pili tuko na 7 1 juu ya 5 toa 5 3 juu ya 10. Tumia kigao kikubwa cha shirika kwanza. Andika kwanza alafu tumia kigao kikubwa cha shirika. Itakuwa 7 toa 5, alafu hapa kuna 1 juu ya 5 toa 3 juu ya 10. Kigao kikubwa cha shirika. Hapa najua itakuwa 10, lakini wacha tufanye, tutumie njia ya vigawe kwa sababu nambari ni ndogo. Itakuwa ni 5 10. Hapa itakuwa ni 10. Wakati mwingine hakuna haja ya kujifanyisha kazi ngumu kama nambari ni ndogo. Hapa tungeandika 5 alafu 10, 2 5. Unaona? Kwa njia ya inaitwaje mti wa gao. Mti wa gao. Gao. Hapa basi ni 10 juu ya 10 toa juu ya 10. Hapa itakuwa ni 3 juu ya 10. Hapa itakuwa umezidisha 2 zidisha 2. Utazidisha 2 ifikie 10. Hapa zidisha 2 iwe 2. Hapa basi utaomba moja kwa hii. Utaomba moja kwa hii nambari. Iwe utoe iwe 6 toa 5. Peleka hiyo moja. Itakuwa ni 10 juu ya 10 ongeza 2 juu ya 10. Itakuwa ni 1 12 juu ya 10. Toa 3 juu ya 10. Itakuwa nini? 9 juu ya 10. Jibu ni, kumbuka kuna moja hapa, kuna hii. Jibu ni 1 9 juu ya 10. Hii ndio jibu. Niko wapi? Hapa swali la 3. 3 1 juu ya 8 toa 2 1 juu ya 4. Hapa pia utaandika 3 1 juu ya 8, hata unaweza andika hivi 2 1 juu ya 8. Acha nijaribu njia ingine. Hii inafanana na nini? Hapa kigao kikubwa cha shirika. Hapa kuna 4 8. Itakuwa 4 8. Hapa itakuwa 8. Jibu ni 8. Hapa ukibadilisha itakuwa ni, itabaki hivyo. Hii ya kwanza itabadilika iwe 3 1 juu ya 8, hapa 2 2 juu ya 8. Utatoa. Hii ni kubwa kuliko hii, huwezi toa. Kwa hivyo utafanya nini nayo? Utaandika juu ya 8 kwanza na uombe. Utaomba moja, ubaki na 2, peleka hiyo moja hapa. Ukipeleka moja unaongeza hii ya juu na 8.
Itakuwa ni 9 juu ya 8 toa 2 juu ya 8. Toa hii. Itakuwa ni 7 juu ya 8. Jibu ni 7 juu ya 8. Haya, hapa swali la 4 kuna 9 toa 1 juu ya 6. Kitu utafanya ni utaandika, utatoa 1 hapa. Utapeleka moja iwe kwa namba sehemu. Itakuwa 6 juu ya 6 toa 1 juu ya 6. Iwe 8 5 juu ya 6. Hii ndio jibu. Hii ndio jibu. Hapa kuna 8 1 juu ya 10. Toa 2 1 juu ya 2. Aya, kigao kikubwa cha shirika 2 10. Itakuwa ni 10, lakini 2 4 6 8 10 10. Aya, hii ni njia ya vigawe. Aya, andika 10 kwa zote mbili itakuwa ni 1 juu ya 10. Hapa utazidisha na 5 ufikie 10, zidisha na 5, toa 5 juu ya 10. Kwa hivyo haiwezi enda hivyo. Hapa utaibadilisha iwe nini? Utaibadilisha hapa itabaki 2. Hapa utabadilisha iwe 7, utatoa 1, alafu hapa utaongeza 1. 10 juu ya 10 ni 1. Utaongeza 10 itakuwa ni 7, 11 juu ya 10, toa 2, 5 juu ya 10. Itakuwa 5 6 juu ya 10. Ndo jibu. Weka kwa muundo rahisi. 3 juu ya 5. Jibu 5 3 juu ya 5. Hapa kuna 6, swali la 6. 4 4 juu ya 9. Toa 2 11 juu ya 18. Kigao kikubwa cha shirika. Unafanya kila wakati. Ukizoea kuangalia nambari, ndo ili ujue ni kigao kigani utatumia, utakuwa tu unaiandika. Kama sasa hapa najua ni 18 bila hata kuangalia, lakini huwa inachukua wakati kuzoea. Kuna 9 na 18. Hapa itakuwa 9 18 18. Hiyo ndo jibu. Sio jibu, lakini kigao kikubwa cha shirika. Kwa Kiingereza inajulikana kama LCM. 18 toa 2 18. Hii itabaki hivyo. Hapa utakuwa umezidisha na 2 ili ifikie 18. Kwa hivyo hapa juu zidisha na 2 itakuwa ni 8. Sasa hapa utaandika 3 alafu uongeze 18. Upeleke moja upande mwingine. Hapa itakuwa 3 26 18 toa 2 11 18. Hii ukitoa hii utapata nini? 5 1 1. Hii ndio jibu. 7 6 3 juu ya 14 toa 3 hii juu ya 7. Hapa 7 14. 7 14 14. Kigao kikubwa cha shirika ni 14. 14 alafu toa 3 14. Badilisha hii. Hii imezidishwa na 2, hii itazidishwa na 2 iwe 6. Hapa utaandika 5 kwa sababu hii itakuwa ukizidisha na ifai kuzidishwa ni 3, si ndio? Ni ndogo kuliko hii. Kwa hivyo utaandika 5 alafu uongeze 1. 1 ni kama ni 1. Kwa hivyo hii ni kama kuandika hivi 3 juu ya hii, lakini badala ya kuandika hivyo nimeandika jibu. Toa hii 3 6 juu ya 14.
Jibu itakuwa ni 2, 11, ni 11 ndio, ni 11, 14. Swali la 8, kuna 7 toa 3, 4 juu ya 5. Tuandike hii njia ingine. Itakuwa ni 6, tunaweza andika 6 5 juu ya 5 toa 3 4 juu ya 5. Itakuwa ni nini? 3 1 juu ya 5. Hii ndio jibu. Acha tujaribu kufanya, nadhani itafanya mfano moja. Tutafanya mfano ya gari moshi. Gari moshi ilikuwa inaenda Djibouti kutoka Nairobi. Ilikuwa inaenda kwa mji. Kuna mji inaitwa, kuna mji wa Djibouti. Mji wa Djibouti kwa bahari ya Shamu. Mji wa Djibouti kutoka Nairobi. Itachukua masaa
All right. Keep in touch, all right?
4, 4 juu ya 5, 4 juu ya 5. Tunaambiwa ilifika Awasa
You're gonna charge
au Hawassa. Ilifika Awasa au Hawassa. Ilifika Hawassa baada ya masaa 2 9 juu ya 10. Imebaki na masaa ngapi?
Yeah, go to
Imebaki na masaa ngapi ili ifike Djibouti?
right after Peace.
Kuna 4, 4 juu ya 5, toa 2, 9 juu ya 10. Tafuta kwanza kigao kikubwa cha shirika. Itakuwa ni 5, 10, itakuwa ni 5, 10, alafu hapa ni 10. Kwa hivyo itakuwa ni 10, hii utakuwa umezidisha 2, zidisha 2, 8. Toa 2, 9 juu ya 10. Hapa inaonekana hii ni ndogo kuliko hii. Kwa hivyo utafanya nini? Utaandika 3, alafu utaongeza 10. Itakuwa ni 3, 18 juu ya 10, toa 2, 9 juu ya 10. Jibu itakuwa ni 1, 1, 9 juu ya 10. Jibu masaa 1, 9 juu ya 10. Hapa tunaambiwa kuendesha gari kutoka Mtwara hadi Muanda itachukua masaa 83. Gari moshi itachukua masaa 11. Tofauti. Toa, andika vingine ni 4 juu ya 4, toa 11, 3 juu ya 4. Itakuwa ni nini? Hii toa hii, utatoa 1 kwa hizi mbili. Ukitoa 1 kwa hii itakuwa ni 7. 1 kwa hii 1. Itakuwa ni hii 1 juu ya 4. Hiyo ndio jibu. Masaa tofauti ni masaa 71 na robo. Ni kubwa sana. Haya. Asanteni. Leseni imeisha hapo.